Hallelujah.
Amen.
Tutaendelea tu kusimama sote
We'll keep standing up all
kama alama ya kumshukuru Mungu.
as a sign of gratitude to God,
Kumwambia Mungu sina tena cha kukutolea asubuhi ya leo
telling him, I got nothing to give you more this than my thanksgiving coming from my heart.
isipokuwa shukrani za moyo wangu. Acha tumpe Mungu makofi makubwa.
Let's celebrate God by clapping our mighty hand and celebration.
Makofi na vigelegele kwa Yesu. Makofi na vigelegele kwa Yesu.
Mighty hand clap and shout.
Makofi na vigelegele kwa Yesu.
Mighty hand clap and shout to Jesus.
Yowe kwa Yesu. Yowe kwa Yesu.
Shout to Jesus.
Yowe kwa Yesu. Yowe kwa Yesu.
Keep shouting to Jesus.
Acha tufungue Biblia zetu.
Let's open our Bibles.
Josue na kundi lake lote tunasema Mungu awabariki.
Josue, along with the whole team, we say God bless you and the entire church.
Na kanisa lote. Shukrani zetu ni kwa Mwenyezi Mungu ambaye ametujalia hii neema na hii siku nzuri
Our thanks go back to God who have allowed us to give us such a beautiful day so that we may come and worship him.
ili tupate kuja kumwabudu. Na shukrani zingine ni kwa mchungaji Mathayo
And the other thanks goes to Mchungaji Mathayo,
na msaidizi wake mchungaji Jean Miku.
along with his vice pastor, Jean Miku.
Tunasema asante sana pamoja na baraza kwa kutupa hii nafasi.
We say thank you so much. And the Baraza for giving us such an opportunity.
Na wewe vile vile ambao umeona vema uweze kuwa mahali hapa leo.
And do you who have seen it better for you to.
Luka 17
Luke chapter 17,
mstari wake ni wa 11 mpaka wa 19.
verse 11 up to 16.
Neno linasema, Yesu alipokuwa njiani akienda Yerusalemu, alipita mpakani mwa Samaria na Galilaya.
The word says,
Alipokuwa akiingia kwenye kijiji kimoja, watu 10 waliokuwa na ukoma wakakutana naye. Wakasimama mbali, wakapaza sauti wakasema, Yesu Bwana, tuhurumie. Alipowaona akawaambia, nendeni mkajioneshe kwa kuhani. Nao walipokuwa njiani wakienda, wakatakasika. Mmoja wao alipoona kwamba amepona, akarudi kwa Yesu akamsifu Mungu kwa sauti kuu. Akajitupa miguuni mwa Yesu akamshukuru. Yeye alikuwa ni Msamaria. Yesu akauliza, je, hawakutakaswa wote 10? Wako wapi wale wengine 9? Hakuna hata mmoja aliyeonekana kurudi ila mshukuru Mungu isipokuwa huyu mgeni. Yesu akamwambia, inuka na uende zako, imani yako imekuponya. Hili ni neno la Bwana.
Amen.
Tushangilie hili neno tafadhali.
We can celebrate this word.
Leo kichwa cha somo letu,
The topic of our sermon today,
wala kichwa kifupi tuseme,
or the small theme,
maana kichwa kikuu kinasema kuhusu shukrani.
because the big theme talks about Thanksgiving.
Na hii wiki yote tulijaribu kupitia mambo ya shukrani,
During this week, we've been talking about Thanksgiving.
na tukasema shukrani ni kitu ambacho si kawaida kwa watu wa hii karne.
And we said gratitude is not a usual thing in our camp.
Biblia inasema siku za mwisho watu watakuwa watu wa kujisifu zaidi sana, watu wasiopenda wa kwao,
The Bible says in the last days, people will be so proud. People who doesn't love their neighbors
watu wasioshukuru.
and don't thank God.
Na Biblia inaendelea ikisema, na upendo wa wengi utapoa.
And the Bible continues saying, and the love of so many will perish.
Miongoni mwa dalili za siku za mwisho, pamoja na walimu wengi wengine kuongezeka, kuna huo moyo wa kutoshukuru,
And among the signs of the end of the days, along with other teachers too, there is that heart of lack of thanksgiving, the lack of gratitude.
le manque de gratitude, mtu kukosa kushukuru.
Someone who lacks gratitude.
Na tukasema kwamba shukurani ni tendo, shukurani ni wimbo, shukurani ni maneno, shukurani ni sadaka
And we said a gratitude is an action. Gratitude is a song. And gratitude are words. And it's an offering
ya ambayo mtu anafanya yakitoka ndani ya moyo unaopenda, kama kutambua yale makubwa ambayo Mungu ameweza kumtendea.
that someone does, and it comes down deep in a heart that feels love, as a sign of recognition to what the Lord has done.
Moyo ukigundua ya kwamba makubwa nimeyatendewa, moyo utashukuru.
And if your heart recognizes that the greatness that have been done to me, a heart will be grateful.
Tukasema moyo unaofikiri, moyo unaohesabu
And you say, a heart that thing, Heart that counts the goodness of the Lord can't miss to thank him.
Kwa moyo hautakosa kushukuru. Moyo unaofikiri,
A heart that meditates,
moyo unaofikiri
a heart that thinks,
ndio una uwezo wa kushukuru.
is a heart that is able to be grateful.
Usipojua kufikiri ni vigumu shukuru.
If you can't know how to think, it's hard for you to thank him.
Zaburi 103 mstari wake wa pili inatuambia, moyo wangu hesabu mema yote aliyokutendea Bwana, wala usisahau hata moja.
Psalms 103 verse 2 says, my heart, count all the goodness that has done for you, and do not forget either one.
Usisahau.
Do not forget.
Kanisa la Holy Spirit, najua tangia mwaka umeanza Mungu ametutendea makubwa.
The Church of Holy Spirit, since the year started, God's been doing great things to us.
Sijui tukihesabu tunaweza kuyamaliza.
And if we count them, we can be able to finish them.
Pamoja na yote ambayo Bwana ametutendea mpaka kwa huu mwisho wa mwaka, inaweza kuwa ingrat kwetu kushindwa kumrudishia Mungu asante, kushindwa kumshukuru Mungu.
And together with all that God has done to us, until this end of the year, may be ungrateful to lack to give back the glory to God, lack to
Sishukuru Mungu juu nitake nipendeze mchungaji wala watumishi, hapana.
do not think pastor or the servants of God, but a gratitude is as a response
Lakini shukrani ni jibu langu kwa yote yenye Mungu amenitendea.
to everything that the Lord has done to me.
Wakati navihesabia, nafanya sommation ya yote, nasema Bwana unastahili kushukuru.
And it's count them, and I do the summation of everything. And I say, God, you deserve to be praised.
Biblia inasema wazi ya kwamba mshukuru katika kila jambo.
The Bible says clearly that thank him in everything.
Watesalonika kwanza 5:18.
1 Thessalonians chapter 5, verse
Shukuruni katika kila jambo.
him in every situation.
Hii ni amri.
And this is an order.
No, this is a command.
It's a commandment.
Hii ni amri.
It's a commandment.
Haiko ombi, hapana.
It's not a prayer.
Shukuruni kwa kila jambo.
Thank him in everything.
Mubizuri kanisa tushukuru, na mubibaya tushukuru.
In good you should thank God. And in bad you should thank him.
Maana Warumi 8:28 nasema nini?
Because Romans 18 verse 28 says that God does everything
Bwana anafanya mambo yote ili kutupa mema, hata katika mabaya.
so that he may do good to us. Because not in bad.
Kama tutajifunza kushukuru katika mabaya, kumbe tumekomaa.
If we learn to thank him in bad things, then we have grown up.
Maana kuna mabaya mengine Mungu anayasukuma kwako juu mema ya kufikie.
Because there are some other bad things God brings to you so that the good may follow you.
Mungu atusaidie sana.
May the Lord help us.
Sasa shukuruni kwa kila jambo.
So thank him in everything.
Hawasema tushukuru wakati mambo yote yanaendeka vizuri.
They don't tell us to thank him in good time only.
No. Shukuru na wakati mambo hayaendeki.
But thank him even when everything goes wrong.
Kwa maneno mengine, unaposhukuru Jean de Dieu wakati vitu haviendeki, maana shukurani ni tendo la imani.
In other words, when you thank Jean de Dieu and things are not well, thanks is an action of faith.
Kwa maneno mengine, wakati mambo hayaendeki, mimi nashukuru.
In other words, when things are not working, I'm thanking.
Mimi nasema Mungu, I'm ready for another miracle.
Now tell God, niko tayari kuingine miujiza.
Hata kama haviendeki, lakini nakuamini Mungu.
Even though it's not working your way, but I trust you, Lord.
Hata kama vyote vimekatala, ningali na matumaini kama wewe hauwezi katala, na yu utashimama wa mwisho.
Yet though everything has failed, but I still have faith that you can't leave. And I know you will stand as the last man.
Wakatupa hizi habari
And they gave us this news
za hawa wakoma 10.
of these 10 lepers.
Lakini acha turudie saa zingine kwa wale ambao hawakuweko.
And let's go back to those who are not here.
Biblia inatuambia wazi katika Samueli wa kwanza sura yake ni ya kwanza mstari wake ni wa 3.
The Bible is clear saying in 1 Samuel chapter 1 verse 3.
Hapa ndipo historia yote inaanzia, na hapa ndipo tutafikiria mpaka mwisho wa mwaka.
That's where the whole story starts from. It's where we'll be thinking until the end of the year.
Biblia inasema kwamba Elkana huyu alikuwa anaenda kila mwaka kwenye mlima wa Mungu, kwenye jina la Mungu limeitwa.
The Bible says, and Elkanah going every year at the mountain of the Lord, where the name of the Lord is called.
Sadaka bazitoake kila mahali.
An offering is not offered in any place.
Haiko kila mtumishi juu namkuta barabarani utamtolea sadaka.
It's not every servant you are supposed to give your offering.
Kwenye mti iko njo kwenye naangukiaka, na kwenye mti upo njo kwenye na matunda inaangukiaka.
Where the tree is, it's where it fell. And where the tree is, is where the fruits come from.
Sadaka haiko vitu vya kwenda ukitupa.
An offering, you just not going and pour out there.
Sadaka ziko na kwenye banazitiaka.
There is a place where you're supposed to put your offering.
Nyumba iliyoitwa kwa jina la Mungu
And the house that's called by the name of the Lord.
ilikuwa ni Shilo.
And it was called Shiloh.
Sasa kila mwaka, c'était une habitude pour
And every year, It was an attitude to them.
Walikuwa wanaenda kila mwaka.
They could go every year.
It was a custom. Walikuwa naenda kila mwaka
They could go every year
kwa kwenda kumtolea Mungu shukrani.
to go and offer to God something.
Hasa cha ajabu, huyu Elkana, Biblia inasema alikuwa na wake wawili.
And what wonders, this Elkanah, the Bible says, and he had two wives.
Si kwa sababu ilikuwa mapenzi ya Mungu.
And it was not because it was the will of God.
Kasema kwamba Biblia haijasema bado.
The Bible doesn't say that.
Yawezekana wakati alipooa bibi wa kwanza Biblia haisemi.
It's possible that when you get married the first time, the Bible don't say about it.
Akaona hazai akaamua kuoa wa pili, sijui maana Biblia haisemi.
And then because the Bible is not clear about it.
Lakini haikuwa mapenzi ya Mungu.
But it was not the will of God.
Hicho tu ndicho kitu kia maana.
That's the most important thing.
Elkana alikuwa na mke wake ambaye aliitwa Hana.
Elkanah had a wife called Anna.
Huyu Hana, Biblia inasema Mungu alikuwa amemfunga tumbo.
And this Hannah, the Bible says that she couldn't give birth.
Haikuwa inasemeka kama Hana alikuwa amezaliwa siza lake, hapana.
They don't say that Anna were born to not give birth.
Hana, Mungu pekee ndiye alikuwa amemfunga tumbo.
God is the only one who did that. She could not give birth at that time.
Sasa Biblia inasema alikuwa na mke wake mwingine mdogo Penina.
And then the Bible says he had also another wife, Peninnah.
Huyu Penina yeye alikuwa akizaa kila mwaka karibu.
And Peninnah could give birth every year.
Sawa sawa na jinsi na sisi kanisa letu tumejaliwa neema kila mwaka, kila mwezi tunazaa.
According to how the church we are favored to give birth every month.
Penina alikuwa saba mama wa kanisa.
And Peninnah was as the mothers of this church.
Sasa Penina pamoja na kuzala akaona Hana hazai,
So Peninnah, along with giving birth, she saw that Hannah couldn't give birth.
bakaanza vita.
And she started fighting against her.
Na ndio kwa maana tumesema haikuwa mapenzi ya Mungu.
And that's why we say it was not the will of God in one family that people are enemies because of a decision of a man.
Mujamaa moya batu wanakuwa maadui juu ya decision ya mwanaume. Juu ameona huyu mke hazae, anaamua kwa uamuzi wake mwenyewe.
And because he saw that this first wife is not giving birth, he decides.
Mara ngapi tunakamata decision za mbaya zenye kuliko kutusaidia zinatuletea vita na matatizo.
How often do we make wrong decisions? Instead of helping us, they're bringing us into trouble.
Elkana anakamata maamuzi.
Elkanah takes the decision.
Maamuzi yanaleta vita katika jamaa lake.
And the decision brings fights in the family.
Mpaka Penina anaitwa adui wa Hana.
And Peninnah was called an enemy to Hannah.
Jamaa moya, batu wako mkanisa moya, hawawezi salimiana.
One family, people are in the same church. They can greet each other.
Batu wako mkanisa moya, akikutana kwenye biko nasema mwenzake anasema munipe kiti nikale.
People are in the same church. And as they find someone criticizing, they
Mujamaa moya, mukwaya moya, batu wanaimba kwaya moya, banapanda madhabahuni pamoja, lakini hawasalimiane.
in the same family, in the same choir, people are singing in the same choir, and they step at the same stage, but they don't greet each other.
Watu wanaimba kwaya moja, lakini wanasemeana uongo.
People sing in the same choir, but they are gossiping.
Watu wanashiriki kanisa moja, lakini wanazozana wao kwa wao.
People are coming in the same church, but they keep fighting against each other.
Haiko mapenzi ya Mungu,
That's not the will of God.
na halingelikuwa na kutajwa ndani ya kanisa.
And it couldn't be out in the church.
Sasa Biblia inasema wakati walikuwa naenda Shilo kwenda kumtolea Mungu sadaka kila mwaka.
And then the Bible says, as they went to Shiloh, going to offer to the Lord every year, I'd like to come back on this,
Hiki napenda nikirudia, maana ndio unaona tunafanya error.
because often we do some mistakes.
Nataka niwaambie kanisa, Ukristo ni misteri.
I would like to tell you, church, that being a believer is a ministry.
Is a mystery.
It's a mystery.
Yeah. Ukristo ni misteri.
A believer is a mystery.
Usipojua la kufanya, unaweza hangaika na huko mkanisa.
If you don't know what to do, you may be disturbed while being in church.
Usipojua ni kode gani ya kufanya.
If you don't know what you are supposed to do, let me tell you.
Acha niwaambie. Naweza mwambia Jonathan, magharibi niite.
I may tell Jonathan, in the evening call me.
Jonathan acharge simu yake,
And then Jonathan charged his phone.
anaweka namba yangu kwa sababu nimempa naye.
And then he put my number because I gave him the number.
Anaweka 0, anaweka 7, anaweka 7, anaweka 8, anaweka 1, anaweka 5, anaweka 2, anaweka 0, 5.
And then he put 0, 7, 7, 8, 1, 5. And he puts 2, 0, and he puts 5.
Akisahau 0 tu moja, akisahau 2,
If he forgets just two numbers,
habipite.
it can pass.
Habipite.
It won't pass.
Shukrani na sie kanisa ni nimero ya mwisho.
A gratitude as church is the last number.
Kama uko Mkristo mwenyewe hauyajua kushukuru, I don't care.
If you are a believer who doesn't know how to thank God, sijali.
Hata we unaomba namna gani, kama hujajifunza kushukuru, hata wewe ni mwombaji, hata wewe ni nabii aina gani, kama hujui kushukuru,
Yet though you pray much, if you don't know how to be grateful, yet though you pray much, yet though you're such a great prophet without lack of gratefulness, it's a problem.
mambo yatakataa.
Things will be failing every time.
Shukrani, shukrani Moyo wa shukrani unamwambia Mungu, nitendee tena na vile vingine.
A gratitude, Gratitude. A heart of gratitude is telling God, do more for me.
Ukisha vinitendea nitakushukuru.
And after doing this for me, I'll thank you too.
Elkana na batu ya jamaa yake habangeliweza kufa juu kila mwaka ulikuwa na bango ya Shilo.
And then Elkanah along with his family, they couldn't die because every year they were waiting at Shiloh.
Hapana tu kwenda Shilo kwa kwenda, lakini kwa kumwabudu Mungu.
Not just going by going, but going to worship God.
Unajua kuna watu wanaoingia kanisani hawakuja kumwabudu Mungu, wamekuja kwa sababu it's a custom, it's a tradition.
You know there are people who go to church and they didn't come to worship. They have come because it's a routine.
Kwao ni kawaida tu.
It's a routine to them.
Dimanche wanaenda mkanisa.
On Sunday they go to church.
No, dimanche waende mkanisa.
In Sunday we don't go to church.
Jumapili tunakuja kuabudu.
On Sunday we come to worship.
Miili yetu, akili zetu, mikono yetu, sadaka zetu vinakuja kumtumikia,
Our bodies, our mind, and our hands, our offerings are coming to serve the Lord.
na tunakuja tena tumsikie.
And we come while listening.
Maombi ni si wenyewe tunatafuta Mungu, lakini shukrani, Mungu naye anakuja kututafuta.
And the prayer is to seek upon the Lord. But gratitude, God also comes to look for us.
Basikie ni vitu gani venye tutasema kuvenye alifanya.
He may hear what we're going to speak in what he didn't do.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of the Lord.
Moyo wa shukrani.
A heart of gratitude.
Sasa Hana wakati alinungunika
So, Hannah, when she was complaining, and she said, no, my husband, I'm tired.
na kusema hapana, bwana yangu, mimi nachoka, na mimi nipe mtoto.
Give me also a child.
Akamwambia sasa nitaanza, mimi ndio Mungu.
And he told her, how am I going to give you a kid? I can't do it.
Akamwambia hapana, sifurahi.
And she told me, I'm not glad.
Bwana yake Elkana akamwambia, Hana bibi yangu,
And then her husband told him, Hannah, my wife,
mimi si niko bora kuliko watoto hata 10?
am I not the favorite more than 10 kids that you can have?
Kitu gani ni kibaya Hana?
What bad with you?
Mbona mimi nakupenda?
But I love you.
Mimi siko bora ya watoto 10?
Am I not better than 10 kids?
Hana akasema acha kunidanganya.
And then Hannah said, do not lie to me.
Bwana mwenye sinako watoto, heshima yangu iko wapi?
A husband who doesn't give me kids, where is my honor?
Na mimi afadhali na mimi nipate kangu.
At least I get my child.
Akaendelea kumsumbua.
She kept on disturbing him.
Akamwambia Hana, mbona Penina mimi nampatia sehemu moja, na watoto wote mimi nawapa sehemu moya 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 moya, jinsi wako.
And he told Hannah, but I give Penina the same part. And all the children, I give them one by each.
Wewe mimi nakupatia mbili wakati tunaenda Shilo.
And I give you two. When we go to Shiloh,
Habitoshe Hana kweli.
is it not sufficient?
Hana akasema hapana.
Hannah said no.
Hana alikuwa na shida na tatizo moja.
Hannah had one problem in common.
Unajua Mungu tunaposhukuru, yeye anaona ndani ya mioyo.
You know, when we thank God, He sees in our hearts.
Watu wanaona mikono, wakati Mungu anaona moyo.
People see hands, while God sees your heart.
Hana susi yake ilikuwa gani?
Hannah, her problem was what?
Ukuhani ulikuwa umedharaulika.
Priesthood was neglected.
Ukuhani ulikuwa umeharibiwa.
The priesthood was already destroyed.
Na Shilo Mungu alikuwa haiko tena.
And God was no longer in Shiloh.
Shilo Mungu alikuwa ameenda.
God went far away from Shiloh.
Shilo Mungu alikuwa ameacha Israeli.
God left Israel in Shiloh.
Shilo kulikuwa kibweta peke yake.
Shiloh was just an empty thing.
Oh, kanisa la Holy Spirit.
The church of Holy Spirit.
Je, Mungu angali pamoja nasi?
Is God still with us?
Mungu angali pamoja nasi?
Is God still with us?
Haiko tu kukuya kuabudu.
It's not only coming to worship.
Mungu angali na wewe.
Is God still with you?
Israeli banabakia na adoration de forme, lakini Mungu haiko pamoja nabo.
Israel, they remain just worshippers of form. But God is no longer with them.
Juu ya nini?
Why?
Juu ya dhambi.
Because of sin.
Mungu anawatoka,
God leaves them.
banabakia hapo peke.
And they remain alone.
Kila siku nasemaka mtu anaweza fanya miaka
I always say that someone can spend years
akiimba akitumika,
while ministering and singing,
lakini Mungu hayuko naye.
but God is no longer with him.
Ni kwako wewe mwenyewe binafsi, en âme conscience, kujiuliza, eske Mungu angali na mie?
It's your duty and your consciousness to ask yourself, is God still with me?
Kama kama haiko, nifanye nini?
If God is not there, what can I do?
Rudia tena.
Come back again.
Ndio mapenzi ya Mungu.
Because the will of God,
Maria na Yusufu balifanyaka 3 jours de voyage bila Yesu.
Mary and Joseph spent 3 days of without Jesus.
C'est possible mutaimbe, c'est possible mutakuya mkanisa, c'est possible mutatumikie Mungu na haiko pamoja na Mungu.
It's possible to sing. It's possible to serve while God is not with you.
Mungu atusaidie.
May the Lord help us.
Elkana,
Elkanah.
wakati wanaenda Shilo, wanafika kule sasa,
When they go to Shiloh, they reach to Shiloh.
Hana wamemletea sehemu mbili,
And then they have brought two portions to Anna.
Penina wamempa moja.
And they gave Penina only one portion.
Kila mtoto iko na bahasha yake.
And every child got their own envelope.
Na ndio kwa maana kanisa tufanye hiyo taratibu.
And that's why the church, we need to have that routine.
Siku naleta se famille ya Papa Reverend. Hapana mama, hapana mama.
You can just bring, this is for the family of Pastor Reverend.
Andika jina lako Maria Ndamahizi.
Write a name on it, Mary and the Maize.
Muza analeta yake. Nani Jolie analeta yake.
And then Jolie brings their own offering.
Nani Joyce analeta yake.
And Joyce brings their own offering.
Tule watoto twetu tudogo nato tunaleta.
Those small children, they bring their own offering.
Kale kenye Muza anapenda ongelea ni kanani.
Is that?
Teresa naye analeta yake. Anaijiletea yeye peke madhabahuni.
And they bring it by themselves.
Na mnamwambia kama ni kushukuru Mungu.
And you tell them this is to thank the Lord.
Mnamuonesha wangapi wamekufa watoto benye wanasomaka nao, lakini yeye Mungu amemlinda.
You show them how many people have died that they learn with them. But God has protected them.
We unaposhukuru Mungu haumshukuru juu ya benye hauna.
While you thank God, you don't thank Him because of what you lack.
Tunamshukuraka vile vile juu ya benye tuko kwanza navyo na vile benye hatuna tunamwamini kama atabifanya.
We thank Him first for what we have and for what we don't have. Believe that He's going to do it.
Benye hayafanya atabifanya naye.
Why He's not yet done, He's going to do it after.
Hana alikuwa hazai, lakini Mungu alikuwa amemfunga tumbo.
Hannah couldn't give birth, and God could shut her womb.
Wakati Mungu akubariki mpendwa, wakati ilipotimilika Mungu akamfungua tumbo.
When the time reached, God could open her womb.
Jina la Bwana libariki.
Praise the name of the Lord.
Usibakie pale kunungunika.
Do not be there complaining.
Oh, mimi siaenda.
I've not yet gone.
Ni wakati.
It's still the time.
Oh, mimi sina kazi.
I don't have a job.
Benye nimesoma nabo na benye nilikuwa nazidia akili.
I've learned with people. And those I was even wiser than them.
Kiburi, kiburi.
That's pride.
Sasa kama ulikuwa unazidia akili, mbona we hauna hata kazi?
And if you were much wiser than them, why you don't have a job?
Swendi ile akili yako ikupe kazi.
Go and that wisdom of yours give you job.
Kamata kila mtu andika jina lako.
Everybody, you write your name, you prepare an offering, and start counting everything that God has done to you until now.
Andaa sadaka. Anza kuhesabia vyote venye Mungu amekutendea mpaka leo. Mpaka leo.
Until now.
Usikose moyo wa shukrani.
Do not miss a heart of gratitude.
Uanzie kwanza ku Mungu.
Start by God.
Kisa alikuumba.
How He created you.
Ametuumba muhali ya ajabu Josue.
And He created us in an amazing way.
Hakuna wanaume wawili ba Josue mwi dunia.
There are no men like Josué in this world.
Hakuna bobo, hakuna babobo wawili.
There are not two Bobo in this world.
Kuko bobo na iniki.
There is a unique Bobo, and there's not any other one.
Na hakuna mwingine. Hata ungelikuwa na mapasa wako, bongo yako.
Yet you may have a twin, it's a lie.
Mungu alituumba muhali ya ajabu.
God created us in an amazing way.
Kama kuko mwanaume mzuri mudunia, kama kuko mwanamke mzuri mudunia, kama kuko musika, kiana na mtoto na mzee wa mzuri mwidunia,
If there is a good man, if there is a good wife, if there is a good young man and old man and young woman and old woman, you are the one.
ni wewe. Ambia mwenyiko pembeni yako, mwambie kwa mzuri wa ajabu.
Tell somebody next to you, you are beautiful.
Msalimie, mwambie kwa mzuri wa ajabu.
Tell them you are amazingly beautiful.
Mama Reverend na mama yako mku mwambie kwa ajabu.
Mama Reverend, you can look to your mother-in-law and tell her, I've never seen such a beautiful wife as you are.
Siaona mwanamke mzuri sawa wewe. Siaona kiana wa mzuri sawa wewe.
Never seen such a young person as you are.
Acha tumpe Mungu makofi kwa kututengeneza muhali ajabu.
Let's give God all the glory by clapping our hands.
Mtu mwana anasema hivi pasa na wewe pale unaweza sema kwa mzuri.
One person is saying, Pastor, can you say you are beautiful?
No, ukinikompare na wewe naweza kutokuwa mzuri.
If you compare me to you, I may not be beautiful.
Ukikamata originality yangu,
But if you take my originality,
jinsi Mungu wakati alinitengeneza akakomprendre ke asiponipa hii macho akabambe ya hivi siwezi kuwa wa mzuri.
when God shaped me, He understood that if he can't give me these big eyes, I can be beautiful.
Jua akinipa bule bwako mimi natoka sura mbaya.
Because if he gives me your eyes, I will look ugly.
Ona ile pua. Ulikuwa unapenda nipe yako.
Look at that nose. How would you want it to be? Do you want it to be as yours?
Kamata mwanaume Samia unipatie kapua kamfupi. Mwanaume Samia.
A man like me to give me a short nose, I will look like a ghost.
Sitaonekana kizimu. Mungu Kufanyaka erreur.
God didn't do a mistake.
Kioo na watu basikuwe banakudanganya.
A mirror and people should not lie to you.
Hata kama naona wazako mzuri.
Do you think you're beautiful?
Oh, Mungu haezi tengeneza mwanaume wa Samie na atie kwa erreur.
God can't create a man as me.
Bongo yako.
It's a lie.
Bakwenu banaweza tengeneza bamubaya.
Your people may create wrong people, but my God, never.
Me Mungu wangu papa Uwezo, bongo yako. Tuko banaume ba danger.
We are strong men.
Angalia bibi yako mfanye hivi.
You can look to your wife and tell her.
Mama Uwezo.
Mama Uwezo.
Hakuna mwanaume mwenye anapita Uwezo.
There's no a strong man as Pastor Uwezo.
Basi Mgoma kulikuwa kunakoseka mtu iko naenda olewa Bukavu.
Someone is going to get married in Bukavu.
Na ni mtu wa Goma.
Yet they are from Goma.
Goma mzima kulikuwa kunakosekana wanaume wewe.
In Goma, do they lack men?
Maana njoo mzuri.
It means that he is the beautiful one.
Mtu anaweza vuka mai aseme tafuta mwanaume.
He passed the lake to come and seek for a wife.
Saa zingine na hawiwe Goma.
It means that you doesn't know Goma.
Basi kama Goma haitoshi siende Gisenyi kidogo.
If Goma is not sufficient, we can go to Gisenyi.
Me uwezi ukakosa kule kote wanaume.
But Uwezo missed a wife in Bukavu.
Ukakosa Gisenyi, ukakosa Goma. Mpaka ukampata Bukavu.
He missed in Gisenyi and Goma and went to Bukavu.
Mtu kunavuka mai juu ya kwenda kutafuta mwanaume.
Someone is passing the water to go and search for a wife.
Oh, tumeumbwa muhali ya ajabu.
We are created in an amazing way.
Amen.
Amen.
Banapanda banafika kule, nimekwambia Kenya hauna.
What you lack is just a matter of time.
Ni wakati. Mungu angala atakupatia.
God will still give it to you.
Kama hauyasafiri ni wakati.
If you've not yet traveled, it's still a matter of time.
We shukuru kwanza Mungu.
You thank God, and let me tell you, there are people we started with,
Ngoja mimi nikwambie. Kuko wenye tulisoma nao. Habayo hata na ginzi mtu anaweza vuka kumpaka.
and they don't know how to pass the border.
Sasa nyana nitana mwambia niko Kampala.
When they call me, I tell them I'm in Kampala.
Mlifika kule aye.
And they say, how have you reached there?
Sasa pamoja na masomo na makuta hawezi fika Kampala wewe.
Together with school and money, you can be able to reach in Kampala.
Shukuru Mungu kwanza juko hapa.
Thank God first because you're here.
Ulivuka ishi tatu juu fike hapa.
You traveled 3 countries to reach here.
Wakati hauya mshukuru juu ya Uganda,
As long as you've not yet thanked him for Uganda, wait for other countries.
usingoele na nchi nyingine. Shukuru kwanza juu ya hapa.
Thank him first because of this place.
Ngoja niwaambie kitu kimoja.
Let me tell you one thing.
Kwetu jamaa yenyewe nasemaka Kiingereza.
In our family, a family that speaks English, everybody respect them.
Kila mtu yote anaheshimiaka. Sio kama uko nasikia bien.
Do you hear how?
Siaongeza ko Linda, siaongeza ko Obedi, siaongeza ko Dieme.
I've not yet added on other people and them.
Hata leo ningelirudia par accident.
Yet though I may go back to my country by accident, I have what I can tell Congolese.
Niko na Kenya naweza ambia Wakongomani. Nikufika kumpaka tunaongea Anglais peke yake.
I can reach to the border, we speak English only.
Tunapoteza kila mtu.
And we get everybody lost.
Si tushukuru Mungu kwanza.
Let's thank God first.
Mungu merci kunipa aka katoto.
Tell him, God, thank you for giving me such a child.
Mungu merci kunipatia kiana mwenye anaweza kutumikia.
Thank you, God, for giving me a young man who can serve you.
Mungu merci kunipatia mwanaume.
Thank you, God, for giving me a husband.
Mungu merci kunipa aba watoto wengine habazalake, lakini mie Mungu merci kunipa huyu mwanamke wa pastor.
Thank you, God, for giving me these children. Others can give birth. But I, Lord, I thank you for giving me this wife who is a pastor.
Mungu merci.
Thank you, God.
Mwambie merci.
Tell him thank you.
Jonathan, wakati uko unajipresente, unaanza na jina yako, baadaye ongeza titre yako,
Jonathan, what present yourself? Start with your name and then add your title
sema societe yenu unashimamia.
and speak the society that you are leading.
Utasemaka siku gani ingine?
How will you speak those words?
Shukuru Mungu mubile vidogo venye anakupa.
Thank God in the little he gives you.
Ukisema merci mu vidogo, Naona mlango mkubwa ukifunguliwa kwa ajili yako mu jina la Yesu.
Tell him in few things, thanks. I'm seeing a great door being opened before you in the name of Jesus.
Furaha merci.
Thank you.
Tulikuwa tulisha kukumbuka Furaha.
We really missed you.
Ukuna jikazo kunaonekana bwana wako yuko wapi?
Where is your husband?
Merci mtoto wetu jidi. Banafika Shilo.
They reached to Shiloh.
Saa nyama banafika Shilo.
And as they reached to Shiloh, they are eating.
Bako nakula. Hana akakatala kula.
And then Hannah refused to eat.
Hana akaamua.
She decided, while others are eating, she went to God.
Saa nyama wengine wako nakula. Yeye akaenda kwa Mungu. Ile siku hakukuya gisa na kuyaka.
On that day, she didn't come in the same way she comes.
Ile siku hakukuya tena na kusema kitu kingine wala vizuri kushukuru, hapana.
She didn't come by saying any other thing.
Me pamoja na shukurani anakuya na hitaji.
But together with gratefulness, she comes with a request.
Mungu na mie.
I, Lord, too.
Angalia
See,
Ukuhani umeharibika.
That the priesthood is already broken.
Mungu na Yesu nipe garçon.
Give me a man too.
Hapana, nipe garçon.
Not a girl, but give me a boy.
Mwenye ataremplace aba benye biko naharibisha.
Who will replace these ones who are destroying these?
Nipe garçon Mungu.
Give me a man.
Maneno mpaka ikamuisha.
And as words get done, she started speaking nonsense as the drunkard.
Akaanza sema sema. Sa mlevi. Nabii akamwona.
And then a prophet looked at her.
Akamwambia utaacha bulevi siku gani?
And he told her, why will you leave drinking?
Watu wenyewe wanaza sema nabii anaweza yua kila kitu.
People may think that the prophet may know everything.
Hii ni uongo yenye haijawahi kuweko.
It's a big lie that never exists.
Nabii akikwambia sana anaweza yua vyako vyote, ule ni nabii wa uongo.
If a prophet tells you they know everything, that they are a fake prophet.
Nabii anaiwaka tu yenye Mungu anamhurumia, anamfunulia.
They only know what God gives them mercy to know about you.
Lakini haezi jua vyote.
But they can know everything.
Watoto ya Holy Spirit, mwache kukimbia nyuma ya watu.
The children of Holy Spirit, do not keep rushing after people.
Kimbia nyuma ya Mungu.
Run after God.
Watu watakudanganya.
And people will deceive you.
Basi unataka make nitike kama tena sina moto.
You just want me to pass as if I don't have the fire.
Ukinifuata fuata sasa nikwambie vyako.
You followed me to tell you something.
Unanifuata mpaka hautosheke mchumba fulani hapa mukartie.
You're not satisfied from a room of prayer.
Mimi naenda kumulima unanifuata.
I go to the mountain, you run after me.
Napasha kukuprove niko ajabu.
I will prove to you that I'm amazing. And I will shake.
Najitingiza, mimi nakudanganya.
I will shake myself. And I lie to you.
Ndabakia mwalimu.
I will remain a teacher.
Walimu bana kuverify.
Because they verify a teaching.
Na hii ni exactitude mathematique.
And this a mathematic exactitude.
Pana vitu vya kutatone.
These are not just trying something.
Uko nakimbia nyuma ya mtu mwenye na tatone.
You're running after someone who is trying to do something.
Siyasema mbaya juu ya nabii, mnihurumie.
I'm not talking bad about prophets.
Nabii akisema acha ikuwe ni Bwana wa majeshi mwenyewe amesema.
Prophet, when they speak, let it be the Most High God who is speaking.
Biblia inasema katika Yeremia 23 aseme wale manabii wanakimbia haraka.
The Bible says in Jeremiah chapter 20 that those prophets, they are running quickly.
Sikubambia abo wanaenda.
I didn't tell them, but they praised themselves.
Habakuikala mshauri yangu Papa Jean de Dieu, me banaenda kusema mujina yangu, banapoteza watu yangu.
They didn't request for my advices, but they go to speak on my behalf. And they make my people lost. A prophet. A prophet. This who you are meeting in the streets in Congo. A prophet. A prophet. They could go and look for a prophet. A prophet is not a seller of bread.
Mtupe machuma za kuharibika haiko ule.
He's not a shouter in the streets.
Mingu nikwambie mpaka leo kwa miaka yangu
Until now, at my age,
mimi si furaha yake nabii akikuya kwangu.
I'm not glad when the prophet comes to my door.
Anaweza kuya mu possibility.
Because they may come in two possibilities.
Anakuya na analeta habari mbaya mama yake.
They go out bringing a bad news.
Kama anaweza leta nzuri.
They may bring a good news, but as long as they have not yet spoken a word, I will be shaking already.
Sasa wakati hayasema mimi nakuwaka niko natetemeka. Lakini leo hawatutetemeshake tena.
But today they no longer make us shake.
Kobangisa biso.
They hawawezi tuogopesha tena.
Bakobangisa biso. Papa Lawi alifika kwangu siku moja.
And Father Lau rested at my home one day.
Akaniambia seme anakuya kutuona.
And he told him that he comes to visit us.
Nikakosa equilibre.
And I couldn't stay stable.
Mzee mwi asubuhi.
Father, in this morning,
Kukuya kwangu ni kwa amani kweli.
coming at my door, is it for peace?
Maana angelikuya mchana tu.
Why couldn't he come during the day?
Nikaenda nikalamusha mtoto wangu wote.
And I went and called all my children and told them, wake up and come, because your grandfather is here.
Nikamwambia mulamuke, mulamuke mkuye. Tate niko. Sikuwa na balamusha juu balamuke tu.
I didn't make them wake up so that they may wake up only.
Sasa yenyewe batasema vya ajabu watoto wanikamate nisianguke haraka.
And as they speak things that amaze, I may not fall down so that they may catch me.
Lakini wewe nabii yangu huyu alisema hako nabii.
And you've not yet spoke about me, prophet.
Nabii, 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 nabii.
A prophet, a prophet, a prophet, a prophet.
Huduma zinaharibika.
And ministries are getting destroyed.
Mniruhusu nimalize.
Allow me to finish.
Yesu.
Jesus.
Hana akamwambia ni huzuni ya moyo.
Hannah, He told her, it's the sadness of my heart.
Nilishateseka, sina mtoto.
I'm disturbed because I don't have a child.
Akamwambia uende sasa na Bwana watendee.
And he told him, go and may the Lord do it to you.
Akaenda, wakati alifika kunyumba akakutana na mume wake Elkana, wakazaa mtoto.
And as soon they reached at home and gave birth to a child, a man as she asked with precision.
Mtoto mwanaume, kisa alikuwa ameomba na precision. Na ule mtoto akamuita Samueli, maana yake nimemuomba Mungu.
And they called him Samuel. What it means, I prayed the Lord.
Wakati alimaliza kumuomba, alikuwa amepana naziri na Mungu.
After praying God, he gave a vow to God.
Samueli wakati aliachishwa maziwa, akamkamata kabeba na ng'ombe.
And as Samuel could leave her mother, they took him with a cow.
Mama we mwenye Mungu amesaidia uko fie humu.
You are a girl in this church.
Mungu na mie nipatie mwanaume.
God, give me a husband.
Akikupa mwanaume utabakia fidèle mparapanda kweli?
And as he gives you a husband, will you stay faithful in Parapanda?
Wao utaanza tuambia hapana, bwana wangu hii masiku vraiment hapendaye toka na habaya mtengenezea kakitu.
Or you start saying, my husband can't leave before they cook for him something.
Oh la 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 la. Si tuliwaza ni baraka anakuwa laana.
No. We think it's a blessing, yes, yet it's a cost.
Bwana akiongezeka sinjui utaimba bien.
If a husband comes, you'll sing much better.
Bwana akiongezeka sinjui karama nazo zinavimba.
If they come, the ministry grows.
Wewe unapata Bwana unahama na kanisa.
But you get a husband and you shift the church even.
Sasa Mungu iko sawa.
You think God is as you?
Mtu akizala ngwani wafundishe mwe bengine mungali batoto ba batu.
Some other people, you still young children.
Kwa sababu ba glorieuse wa batu hayo information inafaa kuwa informer.
They need an information for them to be informed.
Kisha kumuinforma kwa transformer.
After getting informed, they get transformed.
Parce que hayo kama mtoto wanamleta kwa kanisa siku gani?
Because they don't know when they can bring the child to church.
Baba glorieuse mtoto wanamleta kanisa huitième jour.
They bring the child on the 8th days.
Banamuletaka huitième jour na sadaka.
They bring the child on the 8 days with an offering.
Wewe uko unabakia na mtoto 6 mois.
You remain with a child for 6 months.
Ule mtoto atatosha baraka wapi?
Where will that child get a blessing from?
Mungu awasaidie.
May the Lord help you.
Mtoto unamfanya kuwa poupée.
You make a child to be a puppet.
Mtoto iko na acha haukuye mkanisa.
They stop you from coming to church.
Mtoto anakuwa mbanda wa Mungu.
A child becomes a against, sent against God.
Hey, Mungu atusaidie.
May the Lord help us.
Aba bakoma 10.
These 10 lepers,
Banakuya kwa Yesu, banamulilia kwamba mkoma hangeliweza kukaribia Yesu kwa sababu Yesu alikuwa ni kuhani.
they come to Jesus and cry to him. They couldn't reach out to Jesus because he was a priesthood.
Kumkaribia na kumgusa kingeli mnajisi.
And before they could touch him, this could unclean him.
Hasa wakashimama kwa mbali.
And then they stood far.
Situation yenye balikuwa ndani ilikuwa inabatenga na nyumba ya Mungu.
The state they were in could take them far from God.
No pa nyumba ya Mungu tu, lakini ilikuwa inabatenga na jamaa zao.
They could stay far from their families too.
Ukoma yabo ilikuwa inabatenga na society.
Their leprosy could set a distance between them and the community.
Ilibidi baende batupwe mbali kwenye hakuna watu.
They had to be thrown far from people.
Sasa wakasikia habari za Yesu Kristo.
And then they heard the news of Jesus.
Wao wakaenda wakaanza lalamika na kuomba wapate kusaidiwa na Yesu.
And they went and started shouting, asking to be helped by Jesus.
Biblia inasema kwamba wakati waliweza kumlalamikia moja kwa moja Yesu akamwambia mwende mkajioneshe kwa makuhani.
And the Bible says, after calling upon the Lord, at that time, Jesus told them, go and show yourself to the priest.
Balikuwa habayapona bado.
They were not yet healed.
Ase bangali munjia tu bakatakasika.
And while they were still on the way, they were cleansed.
Mebakisha takasika.
And after being cleansed, why going to the priest?
Juu ya nini kwenda kwa kuhani? Juu averifie kama wamepona.
So that he may verify that they are truly healed.
Sasa bangali munjia, kuhani haya verifie yenye Yesu anafanyaka daima anafanyaka vizuri.
And on the way, a priest have not yet verified what Jesus does. He keeps doing well.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of the Lord.
Anabambia baende, bangali munjia, banaponea munjia.
He tells them to go. And while they were on the way, they healed on the way.
Acha na wewe mbele hii mwaka ishe, kenye umeomba tangia mbele, Mungu akikutendee mu jina la Yesu.
And before this year ends for you too, what you asked since before, may the Lord do it to you in the name of Jesus.
Kabla hatujamaliza mwaka, acha Mungu akushangaze.
Before we finish the year, may the Lord astonish you.
Biblia inasema kwamba
And the Bible says that
10 wote
all the 10 lepers, they were cleansed.
katakasika. Mumoya tu alipofikiri.
And only one of them, when he thought about it,
Usipojua kufikiri hauwezi jua kushukuru.
if you can know how to think, you can know how to thank.
Usipojua kushukuru ni vigumu uweze hata kujua kusifu.
If you can know how to be grateful, it's hard for you to know how to praise.
Juu vyote vinaambatana.
Because all this combines together.
Nilikuwa naona Jamari jinsi iko narusha kale kamgulu kenye kalikuwa kanagonjwa kivile.
Do you see how Jamari can jump and dance?
Mimi nika comprendre mu profondeur.
I understood deeply.
Iko.
Naonyesha Mungu uliniponesha Bwana.
That he showed that God, you've healed me.
Hii mugulu alikuwa anachezea tu kumugulu.
He was dancing on one feet only as an action of gratitude.
Sa action de grâce ku Mungu. Unajua watu ya Mungu, benye Mungu anatutendeaka ni vya ajabu.
You know, people of God, what God does to us is amazing.
Sasa pale pale mmoja anafikiri
And one thing about
na dimanche hizi madimanche zote ndaomba na wachungaji yetu, ni dimanche za grande celebration.
all these Sundays, I will request our pastors that these are celebration Sundays.
Alika watu, alika marafiki.
Invite people, invite friends.
Ni dimanche za grande celebration.
These are Sundays of great celebration.
Grande celebration pourquoi?
Great celebration, why?
Tuko tunatambua venye Mungu ametufanyia.
Because we are recognizing what God has done to us.
Watu wakikuuliza mbona mko mnacheza sana na fujo pale kwenu, waambie Mungu ametutendea maajabu.
They will ask us, why are you dancing much and noise? Tell them God has done amazing things to us.
Hatuna kenye tunaweza mrudishia isipokuwa wimbo ya midomo yetu.
We got nothing to give back to him. If it's not so, our mouth.
Acha ile shida yako
Leave that problem of yours and turn it into a song.
uigeuze kwa wimbo. Wakati alirudia, Yesu akasema, wengine wako wapi?
Amen. And at the came back, Jesus said, where are the two?
Si mlipona mlikuwa 10,
You were healed while being 10.
9 wako wapi?
10 people, where are they? Where are 9 people?
Namalizia pale.
I'm finishing here by saying,
Wale kenda walikuwa wameenda wapi?
those 9 ones, where did they go?
Mungu anakuponesha unaenda munganda.
God heals you, you go in the bar.
Mungu anakupatia mtoto unaenda kwa juju, mimi haukumbuka kwenda kanisa.
He gives you a child. You go to Juju, you don't remember coming to church.
Lakini akili unaka niambie.
Did you know that
Akili mnaka niambie.
having knowledge is good?
Koma tu Mkristo.
How a believer?
Anaweza enda hapa chini ndio kuna nini? Ndio kuna nini mnaita nini hapa chini? Ndio, okay, DHL. Nilipaiwa juzi hapa wakati rafiki yangu Paul alinialika kwake.
I knew the place when Paul invited him at his home.
Paul, Mungu akubariki.
Paul, God bless you.
Paul, Mungu akubariki.
Paul, God bless you.
Na vyenyewe vinaweza kuwa vinasumbua moyo wako na nyumba yako.
And what's disturbing your heart in your family?
Paul, Mungu avibapatie.
Paul, may the Lord give them back to you.
Nilikuwa mimi sio na pale kwenye mnasema njoo kwa wapi tena?
I never knew that place.
Kudashe. Mimi sipajue siku moja nilikuwa kumoto mtu maka nionyesha ndio hapa. Sasa jua alikuwa haraka sikupaonaka.
One day, I was on a bike and someone told me that this is the place.
Sasa wakaniambia sasa kwake ni karibu na kudashe, unakata tu naingia pale.
And then they told me it's nearby there, and then you just pass by and reach my home.
Mtu anashindwa.
And someone is failing.
Oh my God. Mtu anashindwa kukuya mkanisa.
Someone is failing to come to church, but they go to their shell in a party.
Me anaenda kudashele mufete. Mtu anashindwa kukuya mkanisa, me anaenda kucelebrate.
They fail to come to church, but they go and celebrate in the club.
Namaliza Zaburi 50 nasema hivi.
Psalms 15.
Munikusanyie watu yote benye bamefanya na Mungu agano la shukurani,
Gather all people who have made a vow of gratitude with God, and heavens will speak their words.
na mbingu zitatangaza haki yake. Wewe ambia Mungu, napenda na 2025 niingie ndani.
Tell God, I want that in 2025, and as I finish 2025 too, I will give you 2 portions of my thanksgiving.
Nikimaliza 2025 Mungu, ndakutolea sehemu mbili za sadaka zangu za shukrani. Magonjwa itakuwa inakuona inakimbia.
And sickness will see you and run away.
Munikusanyie wenye walifanya agano na Mungu la shukrani.
Gather for me people who made a vow of gratitude.
Kuko watu wengine kuimba yao.
Some other people, they are singing.
Niliona dadangu pale pembeni ya Eme.
I've seen my sister nearby Eme.
Nikamwona ginzi iko nacheza.
And I saw them how they were dancing.
Nikaona watu wenye biko na babwana yao.
And I saw how people who got their husbands are not able to shake their bodies.
Mimi wenyewe wako nashindwa na kutingizika ta. Me mtu iko na sifu.
But someone is praising.
It's not easy.
It's not easy.
Lakini yeye anatambua ukubwa ya Mungu.
But they recognize the greatness of the Lord.
Anaona venye Mungu iko namtendea mpaka leo.
And they see what God keeps doing for them until now.
Nini yenye mimi naweza kukupa Mungu isipokuwa kukutukuza?
What can I give you, God? If it's not praising you,
Mungu awabariki.
may the Lord bless you.
Kuko wenyewe mimi nakusema watu wengine wanachezaka.
Some other people dance sometimes.
Naangalia nikiambia ufrere tukimwambia arudie muhivi na iko mzima kweli anaweza weza.
And I say, if we tell this brother to go back in what they're doing as they are healed, what will they do?
Huko wenyewe wanachezaka hapa mpaka wanapoteza control.
Some other people dance here and they lose control.
Hawapoteze control juu ya mtu.
But they don't lose control because of people.
Wanapoteza control juu ya Mungu.
They lose control for God's sake.
Daudi jogiza alisemaka.
That's what David said.
Akaambia Abigail nani
Michal.
Mikali. Akamwambia unawaza mimi nacheza juu yako wewe.
And then he told Michal, well, do you think I was dancing for you?
Kiburi cha kwa babako Sauli akia kuisha emo.
The pride of being a child of a king is not finished for me.
Niko nachezea Mungu.
I'm dancing for God,
Mwenye ameona mzuri atoshe babako kukiti
who saw it better to leave your father from the throne and put me to that throne.
akanitia mie. Ule ndio mwenye niko na
That is the God I'm praising.
Akasema juu sasa unanicheka, utakufaka na hauzali.
And he told him, because you laugh at me, you will die without giving birth.
Kanisa la Holy Spirit, tukikatala kumsifu, mawe itamtukuza, lakini hatutazala.
The Church of Holy Spirit. If we fail to praise God, stones will praise him, but we won't give birth.
Penye vilikufa vyetu vitabakia kukufa.
What died for us will keep being dying.
Yesu mbele ya kaburi la Lazaro hakulia, alishukuru tu na Lazaro akafufuka.
And just nearby the tomb of Lazarus, he didn't cry. He just thanked God. And Lazarus could be resurrected.
Yesu mbele ya umati zaidi ya watu 20,000, mikate 5 tu na samaki 2, aliangalia juu akashukuru, akapatia watu, watu wakakula mpaka na kusaza.
Before the big crowd, Jesus, only he looked up and he thanked God and gave to people. And people ate until,
Na wakati walisaza akamwambia mlokote, msiache hata kitu.
and then they could pick even the leftovers.
Mungu apendake kuharibisha vitu.
God doesn't like to destroy things.
Mnasonga bugali, msiende mwanga kuyalala.
When you cook food, don't go and throw it to the toilet.
Mungu apendake ile izaji ya mbaya ya vitu wenye anatupatia.
That's the misusing of God's gift.
Bakakusanya mpaka vitunga 12.
And then they were able to collect 5, 12 baskets.
Wenye tulikuwa nabo jeudi, Bwana akasema hivi, watoto ya Holy Spirit, na wewe mwenyewe unanifuata, Mungu iko na sehemu yako, iko na sehemu ya kila mmoja mjina la Yesu.
And then on Thursday, God said, children of Holy Spirit, and you who is listening to me, God has a portion for everybody in the name of Jesus.
Mungu iko na muujiza wako.
God got your blessing.
Mungu iko na muujiza wako.
He got your miracle.
Haijalishi vyenye uko nakutana nayo, Mungu iko na muujiza ya kila mmoja wetu.
It doesn't matter what you're going through. God has got a miracle for everybody.
Tusimame twende tumpe Mungu utukufu.
Let's stand up on our feet so that we may give God all the glory.